WACHOKONOZI.
My brother and sisters, ule ni uongo uliokomaa.
Hakuna mke mwema.
Hakuna mke mwema wala mme mwema.
Ehe.
Tafuta mke timamu, mme timamu.
Ehe.
Mke mkweli, mme mkweli.
Ambaye
Mkweli ni mtu anayekuonesha kwamba this is who I am.
alivyo makucha yake.
Dini imetuambia kwamba mwanamke anatakiwa kujisitiri. That's a lie, maana akifika chumbani atavua nguo atakuwa uchi. Mbona ajisitiri?
Mbona jistiri kwako?
Sijui umenipata. Mbona akienda hospitali kuzaa, mbona anamuingizia mkono huko nani?
Mbona unamgusagusa? Unakagua kama mtoto amekaribia kufika, amekaribia mlango wa uzazi. Mbona unamuingizia mkono?
Sasa mbona ajistiri?
Mbona ajistiri huko hospitali?
Ana mambo gani?
Eh?
Mambo gani?
Mbona ajistiri huko?
Kuharibiana staftahi, kuharibiana futari.
Eh?
Kwa hiyo ukiwa unakuwa na mambo ya kidini ukisikiza hizi vocabulary, unaweza ukadhani wanazungumza ukweli, ni uongo.
Kumbe ni uongo. Hakuna mke mwema. Ile kuna mke timamu.
Hakuna mke mwema, kuna wake timamu.
Wow, wake timamu.
Sio umenipata?
Tumeelewana ni mke zaidi ya mmoja.
Sio mke zaidi ya mmoja, kwa kadri utakavyowezeshwa na ulimwengu, nguvu na ushujaa.
Uwezo. Na ulimwengu. Okay. Oa
Kwa hiyo kama unaweza kusatisfy wanawake 10, brother, tafuta ekari zako 10 wagawie moja moja.
moja moja.
Yes.
Nyumba kama za nyasi, tumeelewana nyasi kama kuna uwezekano.
Yes. Maana huwezi kusema kwamba tunaachana na mkoloni alafu bado tunaishi kwenye falsafa yake.
Hapana.
Sio umenipata? Kwa hiyo shida ndio hiyo kwamba hiyo ndio tofauti tulionayo.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi kama ulivyouliza, watu wengi walioko kwenye ndoa ni wafungwa ambao wanatamani kutoka, kwa sababu kitu pekee wanafanya kwenye ndoa ni kujifunza, yani ni kujificha, wasifanye makosa, wasikosane. Watu wakikosana katika mahusiano, yani wanaumia sana kwa sababu wamekiuka, wamekiuka uongo waliokuwa wameutengeneza.
Mke wangu. Wao walioambiwa yani.
Lakini hawajui kwamba mnapoamua kuwa pamoja maana yake mmeelewana. Kwa hiyo unaweza ukashow behavior yako anytime you want.
Bana mimi hiki sitaki.
Kwamba bwana hivi mimi ndio hivi ndivyo nilivyo.
Hiki nataka.
Ndio maana unasikia mwanamke anasema unanipenda kwa dhati.
Amua sasa.
Ile swali wanaume wengi wanajibu ndio.
Ndio, ni uongo.
Kosa la jinai. Kosa la jinai.
Kwa nini?
Mwanaume kumwambia nakupenda kwa dhati ni kosa la jinai.
Kwa nini?
Sasa nitapendaje kwa dhati mtu ambaye anabadilika hisia kila dakika?
Kwa nini unataka ucheze naye?
Mimi nakupenda kwa kila wakati. Sio kwa dhati.
Okay.
Yaani kadri utakapokuja umenuna, nitakupenda umenuna. Ukicheka nitakupenda umecheka.
Okay.
Ukikasirika nitakupenda umekasirika. Ukiwa hivyo hivyo.
Okay.
Kupenda kwa dhati, kupenda maana yake na kukubali. Kwa hiyo ukinuna nitakukubali. Ukikasirika nitakukubali. Na ukinuna is none of my business.
Tukubali.
Mimi nakuacha unune.
Ukikaa vizuri tunarudi.
Ukitaka tuzungumze tunazungumza.
Tunazungumza, mimi wala sina shida.
Yes. Mimi ukinuna nitakuuliza tu umenuna, ili nijue umenuna unaendelea au mgomo umeisha. Lakini kwa mtu kama mimi usitegemee kwamba eti nitakubembeleza baby cheka. Mimi nitauliza tu umenuna?
Umenuna? Ndio.
Basi nitaheshimu, basi majeshi yakitulia turudi kucheka.
Endelea kununa. Turudi. Kwa ubembelezi mke wala
Sasa unabembelezaje? Kwa nini ubembeleze?
kwamba jamani mke wangu.
Si unampenda, maana yake ni kwamba unamkubali.
Hakuna mke wangu jamani, umenunia ni
Mpenzi wangu umenuna. Mimi nakuacha unune.
jamani.
Labda unafanya mazoezi ya misuli ya uso.
Okay.
Unajiandaa kwa ajili ya uzee. Sasa mimi kwa nini kutoe? Labda umenuna unataka uone ukizeeka misuli yako itapangikaje.
Unaacha.
Na mimi natakiwa ni experience.
Okay.
Kupenda maana yake ni kukubali. Kwa hiyo mimi nakubali.
Umwache mtu awe huru. Okay.
Ujipambanue wewe.
Lakini kwenye issue ya ndoa hii, kesi kubwa ambazo zimesababisha watu kwenye hizi wanazoziita ndoa kuuana, kupigana risasi 7,
Yes.
kuchomana moto na kufungwa maisha, nasikia ni cheating.
Sio cheating. Mimi nitakwambia siri ambayo watu wengi hawasemi. Kesi kubwa ni umiliki, ownership wangu.
Huyu ni wangu. Pumbavu.
Hiyo ndio kesi kubwa kwenye mahusiano na hiyo ndoa. Ownership wangu. It's not yours.
Hamna chako hapo.
Unaweza ukafa any time na wanyama wakapita naye.
Udade.
Sio umenipata? Sio wako.
Wadudu wanaenda naye.
Sio wako, sio mke wangu, sio mme wangu.
Kwani baba,
Yaani ni mtu tunayeelewana.
kwani wazee wetu walikuwa wanaita hao majina?
Mimi sijawahi kusikia.
Kwamba mke wangu, mume wangu.
Mimi personally sijawahi kusikia kwa baba yangu, sijawahi.
Hujawahi kumsikia baba? Hata mimi kusikia.
Ila kuita mama nimesikia.
Mwambie mama fulani, mama Jose, mama Baby, mama Emma, mama yangu anaitwa baba anaitwa mama Emma.
Yes. Yes. Sio umenipata?
Sijawahi kusikia mke wangu, sijawahi kumsikia kwa baba.
Yeah.
Sijawahi
Sasa shida inayotugharimu this generation ni ownership. Kwamba tunataka kumilikiana na sio kuelewana. Unajua ukiwa unamuelewa mtu huna sababu ya kummiliki.
Sio, umenipata vizuri?
Kwa itaonekana huna wivu.
Sio wivu.
Eh.
Shida ni upeo wa uelewa. Wivu ni ujinga. Mimi kama namuelewa mtu wangu, kwa nini niwe na wivu naye?
Eh. Mm.
Sana sana na uelewa naye na kumsaidia aendelee kukua.
Okay, mkue pamoja.
Kwa hiyo mimi kazi yangu sio kumiliki au kumwekea mamlaka, ni kumshauri.
Mm.
Bwana, kwa level uliofikia sasa hivi mimi nadhani ungeishia hapa.
Mm.
Nadhani. Haina maana kwamba nakutaka ufanye hivyo, ila nadhani.
Sasa inamaanisha hapo ni mke zaidi ya mmoja, kila mmoja utamsoma.
Yes.
Eh, kwamba huyu uelewa wake unaishia hapa.
Yeah. Ndio maana nimeambia wanaume ishini kwa akili, sio kwa nguvu za kiume.
Mm. Ah, shinao kwa akili.
Ni akili. Kwa sababu hata mwanamke kwenye sexuality hahitaji nguvu za kiume, anahitaji akili tu.
Mm.
Kama una akili unaweza ukawa na nguvu za greda na bado ukablow. Yeah, unahitaji akili.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo shida ni hiyo kwamba hizo unaita sijui watu wanauana kwa ajili ya wivu, sijui kuchiti, ni umiliki.
Ni umiliki.
Sio, umenipata?
Se?
Mtu anaona umiliki yani watu wanataka kumiliki mtu kama vile kucha yake, kama wanavyoita kucha yako, wakati sio yako, kila siku unaikata.
Eh.
Hii kucha toka ianze kuwepo kwenye hiki kidole, toka niikate nikiwa mtoto mpaka sasa hivi haipo, hii ni nyingine imeota.
Eh. Eh, sio hiyo.
Sio hiyo.
Hiyo ishakatwa ikaondoka.
Hiyo ishaondoka. Kucha ulizozaliwa nayo ile mzee haipo hadi sasa hivi, ishaondoka. Kwa sio yako. Kwa maana yake ni kwamba shida ambayo ipo kwenye mahusiano, watu hawasaidiani kukua kwa pamoja, wanasaidiana kudhibitiana ili waendelee kuwa wanafiki.
Mm.
Sio, umenipata?
Mm.
Kwa badala ya kuona huyu mtu wangu yuko hivi, nimsaidie kukua, kuevolve tunasema.
Mm.
Hatui kwenye mahusiano ili tumiliki watu. Tunakuwa kwenye mahusiano ili tuevolve pamoja katika safari ya uhai na mauti.
Hem, turudi kwenye polygamy mitala.
Yes. Yes.
Kadiri mtu mwanaume anavyozeeka, it's true, upendo wao unazidi na mke wake mmoja wa tangu miaka hiyo, au inakuwaje?
Upendo hauzidi, ni kujizoesha, amezoea. Kwa hiyo ameamua tu kujinafikisha.
Na inavyoonekana wanawake wenye umri ulioenda baadhi hawatake care kwa ume zao, wakati mwingine wanawajibu vibaya umri ukienda huko.
Ndio hicho nimekuambia kwamba kosa lililofanyika kwenye mahusiano ni pale habari za mke mwema na mme mwema. Maana mtu atafanya unafiki kukuonesha wema ambao hana, lakini kuna siku ataonyesha rangi yake.
Mwanzoni.
Kwa ni heri tu watu wakawa free, wakawa huru kwamba bwana mimi niko hivi ABCD.
Mimi niko
Ndio maana mimi binafsi kati ya vitu napenda kwenye mahusiano ni kukosana na mtu ninayehusiana naye, kwa sababu ananionyesha tabia zake halisi kwamba huyu yuko hivi, anakuwa hivi, hivi na hivi, pale tunaelewana.
okay, mapema mnazinguana kweli. Mm. Mm.
Lakini mambo ya kuficha baby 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 me baby, pale mnafichana, kwa sababu kuna siku utaonesha hizo tabia ambazo mimi sina experience nazo, kwa hiyo nitakuwa na depression.
Mm.
Ndio maana unaona watu wakisha staafu wanakuwa na depression, hususan wanaume, kwa sababu wanawake sasa ule uke wema aliokuwa anakuonesha mwanzo sasa anauleta ule unyama halisi aliyokuwa nao.
Yeah. Mm. Okay, anakuwa ni mnyama kweli.
Yes. Hasa na pale wazee sasa wanaanza kula mama amesaidi na watoto, sio amesaidi na watoto, alikuwa anajificha kwenye kichaka cha mke mwema.
Eh.
Kwa hiyo ilitakiwa aoneshe hizi tabia mapema kabisa.
Ah. Kumbe mke mwema ni uongo.
Uongo, hakuna mke mwema wala hakuna mke sijui kujistiri. Ndio maana mimi nikisikia mtu anasema wanawake wanavaa nusu uchi, back then miaka 20 na kitu nilikuwa nadhani ni kweli wanawake wanavaa nusu uchi.
Mm.
Lakini si kweli, ni uongo. Hakuna kitu kinaitwa nusu uchi.
Eh, sasa eh.
Umeona? Kwa sababu huko kwetu Ujitani, huko Majita, Musoma huko, wamama wanaoga pale na matiti yao yamekaa nje kama bendera ya Uruguay.
Mm.
Wanaume nao wanaoga pale na milingoti yao kama nini, makasia. Kwa hiyo watu wote wako uchi.
Wachokonozi.